Mtu huyu hapo kaja, mlango nilikuwa nimefunga kwa ndani. Alipokuta mlango umefunga kwa ndani akawa anaita anaita. Akawa sikii majibu yoyote. Namsikia. Sasa naye machele akamcheza. Maana mimi nilikuwa nikilala mwenyewe. Yaani naogopa kulala giza. Taa lazima utaikuta nimeiacha wazi. Na pia sifungagi mlango. Sasa hapo ndo aliposhtuka. Akaondoka hivi. Na alipoondoka tu hivi mimi nikajua huyu kuna kitu anataka kufanya. Kwa hiyo mimi nikamsanua nikamwambia hapa bora tu uondoke. Sasa hivi anapotaka kuondoka yule naye kashafika, akaana ni mlango. Akauvunja kakaangu. Kakaangu ndo alimwambia, "Huyu mtoto vipi? Mbona kuna picha natuma?" Ndo mamangu sasa akaniambia, "Eti wewe umelewa au nini?" Nikamwambia nini? Si hizo picha sijui nini. Nikamwambia toka juzi, nikamuelezea. Ndo akaniambiaje? Asifikiri kwamba polisi uko Dar wapo. Hata Dar polisi wako vile vile na unaweza kumfunga vile vile. Nipe namba yake.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
E bana, mambo vipi mfuatiliaji wa King Po TV? Ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. E bana, tumekutana na binti ambaye ameweza kukutana na mkasa mzito sana, mkasa ambao kiukweli asilimia kubwa ya wanawake huwa wanakutana nayo, lakini kila mmoja ana uwezo wa kuhandle. Mwingine ana uwezo wa kupambana nayo, lakini mwingine anashindwa kabisa, lakini mwisho wa siku anakuja kupata madhara makubwa zaidi. Sasa binti tulionaye kwa siku leo bana, ana mengi mazito ambayo pengine labda yanaweza yakakutoa hata machozi endapo pale tu utapokwenda kumsikiliza mwanzo mpaka mwisho kwa kile ambacho kimeweza kumkuta. Kikubwa tafadhali usisahau kusubscribe, kutani on notification, lakini pia kwenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo__TV. Ukitufollow to follow back, and then kama utakuwa na jumbe yote maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Harakati zinasemaje?
Mungu anasaidia.
Okay, tukutambue kwa majina. Unaitwa nani?
Lisa Shayo.
Lisa Shayo. Wewe ni mtu wa wapi? Mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Dar es Salaam.
Okay, lakini pia ni mzaliwa wa wapi?
Moshi.
Moshi. Kwa pale hivi ni wapale ama Wachaga?
Mchaga.
Mchaga. Okay, sawa. Tumeweza kusikia kile ambacho uliweza kutusimulia kwa uchache. Nikasema sio mbaya tuje katika kamera za King Po TV nawe pia uweze kuwasimulia mashabiki kwa ujumla kile ambacho kiliweza kukuta. Kwanza kabisa nataka kufahamu ilikuwaje?
Mimi nilikuwa nimeanza mahusiano na kijana fulani hivi. Sasa katika kuanza mahusiano, kwanza alinifuatilia muda mrefu. Nikawa nampiga piga chenga. Siku moja nikamkubalia. Haya, tukaanza mahusiano hapo tayari alinikuta niko na mahusiano mengine. Lakini nilivyoona tena nilivyokuwa nishaanza naye mahusiano, yule mwingine tena sikumwambia. Sikumwambia kama nimeanzisha mahusiano mapya. Haya, tukaenda tukaenda, siku nyingine akawa anakuta message ambazo hazielewi. Yaani za huyo mtu mwingine ambaye nilikuwa na mahusiano naye. Kaa mpaka navunja line nini, alafu alikuwa mbabe. Yaani unaweza kukuta labda nimetoka nikaenda sehemu au nikamwaga naenda sehemu. Yaani lazima anifuatilie. Au kama sio kunifuatilia, ikifika ile mida labda narudi ananiuliza uko wapi? Labda niko sehemu fulani. Yaani hata kwambii kama anakuja. Unashangaa tu huyu hapo unakutana naye anaanza hadi kunisearch line. Ananisearch kabisa kwenye maziwa wapi. Sasa mimi nilikuwa napenda yule, yani hao mahusiano ni chafu. Sasa yule ambaye nilikuwa naye mahusiano naye nilikuwa nampenda kweli yule. Ila huyu nilikuwa ila ni basi tu, yani sijui imekuwaje tu nikamkubalia. Kwa sasa siku nyingine mpaka nilikuwa najibia naenda kukutana na huyu sasa ambaye nampenda mimi. Sasa siku moja bwana nikawa nimesajili line mpya. Kwa hiyo nikawa nikitaka kuwasiliana na yule ambaye nampenda mimi, naika ile line mpya. Na chati naye vizuri nini, ikawa ndo tabia yangu kila siku. Sasa siku moja asubuhi, huyu sasa ambao ndo alinitongoza mara ya pili, akawa amenipigia simu. Sasa kunipigia simu akakuta ni line moja ilikuwa haipatikani, ila moja ndo inapatikana. Kumbe ile ambayo haipatikani ndo nilitoa nikaweka ile line ambayo ndo nachatia naye. Akaniuliza vipi ile line mbona haipatikani? Nikamdanganya nikamwambia labda imekaa vibaya.
Akaniambiaje basi usikate simu. Sasa afu ukiangalia hapo nilikuwa na chat. Nilikuwa na chat sasa wa mtu ambaye anampenda mimi. Nimechat yani message za ajabu ajabu. Sasa mimi nikawa nahofia kutoka nje. Sasa maana ananiambia njoo njoo na hiyo simu hivyo hivyo usikate. Sasa si nikawa na force kuna nini nikate ili nitoe line haraka haraka. Kabla sijamaliza huyu hapo akawa amenifuma. Kwa hiyo akachukua ile simu. Alipochukua ile simu sasa mimi sinamuogopa maana alikuwa ananipiga. Yaani akikuta tu message yoyote ambayo haielewi au tukio lolote tu likatokea, yani yala nibutua tu. Sasa alivyoona amechukua ile simu, nikaamua tu na mimi niondoke, nikimbie. Nikaenda kwa bibi yangu. Haya. Sasa kumbe yeye akachati sasa na yule ambaye nilikuwa nachati naye mimi. Kachati naye, wameongea mpaka wakasema wanikutanishe naye. Yaani wote wawili wakutane na mimi jioni. Ili niseme nani nampenda. Haya, kweli sasa mimi ile jioni nilipokuja, kwanza nilipofika kule kwa bibi yangu, nikamwomba mtu simu. Nikawasiliana na yule nilikuwa nachati naye, maana namba zake nilikuwa nimeshika. Ndio akaniambia hivi vipi, mbona mambo kama sielewi. Mimi nikamwambia tu bwana mimi namuogopa huyo. Namuogopa ni kweli na mahusiano naye lakini sikukwambia, tukaelewana tu. Aya. Baadaye sasa jioni nikawa nimerudi nyumbani. Niliporudi akanifuata. Maana tulikuwa tunakaa jirani jirani. Akanifuata akaniambia twende hivi. Afu kwanza kabla hapo ni wakati narudi nikawa nimewasiliana na yule ambaye nilikuwa nachati naye asubuhi. Akaniambia aje tukutane. Tukakutana, tulivyokutana sasa ndo akaniambia mbona hukuniambia sijui nini. Nikamuelezea tukaelewana. Akaniambiaje? Sasa hapa Baraka amesema shatuku. Akaniambia hapa amesema baadaye yani ukutane na sisi wote alafu useme nani ndo unampenda. Mimi nikamwambia mimi nakupenda wewe kweli. Akaniambiaje? Kwa hiyo unaweza kusema hivyo? Nikamwambia naweza lakini namuogopa. Na nilikuwa namuogopa kweli, maana ni mambo yake ni mbabe mbabe, hata kama kitu akikuuzi yeye afu ukataka labda kuachana naye. Yaani analeta ubabe, maana anataka kupiga yani. Kwa ubabe ubabe kweli. Sasa yule akaniambiaje? Wewe sikie, sasa nataka umtaje yeye. Wewe mtaji kwa kumridhisha. Nikamwambia bwana mimi siwezi. Sasa kwa mimi nikisema hivyo itakuwaje wakati mimi nakupenda wewe? Akasema wewe nisikilize mimi. Wewe mwambie tu unampenda yeye lakini ukweli unaujua wewe mwenyewe. Kweli akanipanga pale nikaondoka. Kuondoka sasa yule mkaka aliyomkuta kule nyumbani akaniambia twende hivi. Tukaenda. Sasa hapo mimi kabisa najua anaenda kunikutanisha na yule. Tukaenda kweli, tukakutana na mkaka. Ndo akaanza kusema oh sijui demu namhudumia sijui nini, kila kitu najua mimi kuhusu yeye sijui nini, mambo kibao. Sasa hapa leo aseme hapa anamtaka nani, maana hivi nakuwa tuchanganye. Akaniuliza, ehe, wewe Lisa unamtaka nani? Mimi sasa nishapangana na yule, nikamwambia mimi nampenda huyu huyu ndo nampenda mimi. Akasemaje? Au sio yule sasa ambaye alinipanga? Nikamwambia ndio. Akasema basi poa. Akamuuliza si umesikia alivyosema? Akasema poa. Tukaondoka. Tulivyoondoka tukaendelea ile line tukavunja. Tukaendelea hivyo hivyo na mahusiano. Kumbe mimi bado huyu naendelea kuwasiliana naye lakini hajui. Siku moja bwana, nakumbuka alinituma maharage. Sasa aliponituma maharage banana yale yaliyopikwa kabisa. Siku ya kuta nilikuwa nimeenda na rafiki yangu mmoja hivi, hatukukuta.
Na kwa maana hiyo kwamba ulikuwa unakaa naye, mlikuwa mnakaa pamoja.
Hapana, ila yani tulikuwa tumepangisha sehemu moja. Sasa alivyokuwa ametutuma tukakosa. Tulivyokosa tukawa tunarudi, mimi nikawa nawasiliana sasa na yule ambaye nilikuwa nampenda mimi. Nawasiliana. Kuwasiliana nikamwambia bwana wewe leo mimi nataka tuwe wote. Umeona? Fresh. Tukakutana pale tukaongea hadi jinsi ya kuja nikamueleza akakubali. Haya, mimi nikatangulia nyumbani. Nilipotangulia nyumbani yule rafiki yangu ndo nikampa hela, naye akasema kwamba hamna, tumekosa. Na yeye akufika, kumbe akaingia zake chumbani kwake. Sasa mimi nilipofika moja kwa moja nikaingia kwenye chumba changu, nikazima taa. Nikawa namsubiria sasa kweli akaja. Alipokuja, yani kitendo cha kuingia tu hivi, Simu yangu ikaanza ikawa inaita. Akawa ananipigia sasa, huyo alikuwa amenituma maharage. Sasa nilichojiloga mimi nikawa sipokei. Akapiga kapiga kapiga nikawa sipokei. Sasa akaniuliza kwani huyo nani? Nikamwambia. Akaniambia wewe si umeniambia umeshaachana naye? Nikamwambia hamna tu ananisumbua. Si unajua wasichana saa nyingine tupo kwa waongo. Haya, akatulia. Mwisho wa siku sasa nikazima kabisa ile simu. Sasa nilivyozima mara mtu huyo hapo kaja, mlango nilikuwa nimefunga kwa ndani. Alipokuta mlango umefunga kwa ndani akawa anaita anaita. Akawa sikii majibu yoyote. Namsikia. Sasa naye machele akamcheza. Maana mimi nilikuwa nikilala mwenyewe. Yaani naogopa kulala giza. Taa lazima utaikuta nimeiacha wazi. Na pia sifungagi mlango. Sasa hapo ndo aliposhtuka. Akaondoka hivi. Na alipoondoka tu hivi mimi nikajua huyu kuna kitu anataka kufanya. Kwa hiyo mimi nikamsanua nikamwambia hapa bora tu uondoke. Sasa hivi anapotaka kuondoka yule naye kashafika, akaana ni mlango. Akauvunja. Kuvunja sasa akanampiga yule, nataka ampige ngumi, yule akakwepa, akakimbia. Sasa mimi nikakimbia. Nilipokimbia akaachana na yule akaanza kunikimbiza mimi. Kunikimbiza akaninyonga. Mpaka nikawa naona kifo hiki hapa. Kaninyonga, kanipiga, yani haelewi. Sijui nini, yani wewe sikuelewi, sijui nini, tuachane mara sijui nini. Mimi nikawa tayari. Kwa hiyo nikarudi hapo kashanipiga nimevimba kila sehemu. Aya, nikarudi nyumbani vile mara akaniita tena. Ndo akaanza kuniambia oh sipendi, sijui nini, akawa ananikanda tena. Haya. Maisha yakaendelea tena. Yule nikawa siwasiliani naye tena kwa kipindi hiko. Maisha yakaendelea mimi na yeye, maisha yakaendelea. Sasa nikaja kusafiri sasa. Nilikuwa naenda kumsalimia bibi yangu Arusha. Kweli nikaenda. Sasa nilipoenda kule kuna siku moja bwana kulikuwa kuna sherehe, maana kule Arusha wana tabia moja hivi. Yaani kama msichana amekuja kuchumbiwa, yaani yule anayekuja kumchumbia unakuta anakuja na vijana wenzake wa huko. Alafu sasa nyie ambao mwenzenu anakuja kuchumbiwa ndio mnakuwa mnapokea wale wageni. Kwa hiyo mkikaa mnakaa hapa msichana mvulana, yani mnakaa na wale wageni, yani msichana mvulana msichana mvulana. Sasa mimi nikaa na kaka mmoja hivi, ameniomba selfie tupige. Maana nilikuwa nacheza cheza, sasa ile kucheza cheza nilivyorudi kila mtu alikuwa ananiomba namba. Sasa yeye akaniambia tupige basi selfie, tukapiga kweli.
Kipindi unacheza cheza kwamba ilikuwa ni jukwani au ilikuwa vipi?
Ndio.
Kwamba ulipanda jukwani. Na ilikuwa tu ni mzuka au ilikuwa ni show ambayo ulikuwa na nafasi fulani hivi kwa ajili ya kuweza kuonyesha?
Ni mzuka tu fulani maana mimi kiukweli napendaga muziki. Aya, sasa akaniomba selfie tukapiga kweli. Aya, tukapeana namba, yeye akaondoka. Alipoondoka sasa tukawa tunawasiliana tu ile, tunawasiliana, akanitongoza, umeona? Alafu hapo aliponitongoza kipindi hicho, huyu wa huku sasa nilikuwa sina mawasiliano naye tena. Maana tuligombana, kuna maigizo fulani nilikuwa tunaigiza. Sasa yeye alikuwa hataki. Ananiambia mimi sipendi, sijui mambo ya kuigiza, sijui nini, tukawa tunakorofishana. Sasa kuna clip moja akawa ameiona nimeweka status. Akaniambia sijui wewe uko mimi sipendi, unashikwa shikwa tu sijui na mabwana zako. Sasa mimi ile kauli ikanikera. Nikampotezea, tukaa tuongee wiki nzima. Alafu ndio ikaja kutokea sherehe. Sasa huyo mkaka akawa ameniomba urafiki mimi Facebook. Alafu sasa alivyoniomba urafiki ile account yangu ile, yani kabla mimi sijaona chochote kile, lazima huyu wa huko alikuwa aone kwanza. Maana yeye account yangu alikuwa anaijua. Kwa sasa alivyoniomba urafiki sijui akawa amenaniu, akaona hiyo picha ambayo nimepiga mimi na yule mkaka, akamtafuta. Sasa alivyomtafuta ndo akaanza kumueleza, oh huyo sijui ni demu wangu, sijui nini, mambo kibao. Mkaka hata kunitongoza alikuwa hajanitongoza bado. Sasa yeye moja kwa moja akamtumia mapicha manini. Sasa mimi ndo yule mkaka akaniambia kumbe yule mkaka na yeye alikuwa anataka anitongoze kweli. Sasa ndo akawa ameniambia vile mambo mengi. Sasa siku hiyo nikawa nimekaa, yani nilikuwa nimekaa new fulani hivi status. Akaona kama kijembe hivi. Akaona akanitumia message. Alafu
Unakumbuka uliandikaje hicho kijembe?
yani kuna clip fulani hivi yuko Tom na Jerry wale kama unajua. Alafu imeandikwa pale unapopitia SMS za ex wako. Sasa akawa ameona, akanitumia message WhatsApp. Hapo wiki nzima tulikuwa tuwasiliani. Akaniambia nakuona bwana.
Nikamwambia nipo. Akaniambiaje, nakuona na shemeji. Nikamuuliza shemeji? Akanitumia hiyo picha, sasa amechukua Facebook. Nikamwambia eh. Akaniambia mwambie bwana akuhudumie vizuri sijui nini. Nikamwambia anajua wajibu wake. Sasa mimi si kiburi. Nikanamjibu nikamwambia anajua wajibu wake. Akaniambia haya bwana, yani wewe mtoto wewe una matatizo sana. Mimi na mimi nikawa namjibu shit. Haya. Alafu kipindi hicho huyu mkaka huku sasa alikuwa anawasiliana na bibi yangu kabisa yani. Akasema oh, sijui nitampigia bibi yako sijui nini. Mimi nikanamjibu tu bwana umempigia utajua mwenyewe. Haya. Kweli ikakaa siku ngapi, maana kwenye ile party pia nilikuwa na marafiki zangu. Na wao pia walikuwa nao, kuna kijana naye alikuwa amekaa naye. So yule kijana alikuwa amemtongoza na yeye, akawa amemuita. Sasa alivyomuita akaniambiaje? Yule alomtongoza sasa akawa amemwambia njoo na yule rafiki yako ambaye ndo mimi. Sasa tukakweli tukanyanyuana tukaenda. Haya, tulivyoenda kule yule nikamkuta yule mkaka ambaye nilipiga naye selfie siku hiyo. Haya, tukawa tunaongea nini kweli pale pale akanitongoza na kweli nikakubali. Maana mimi mahusiano yao nilikuwa yani nimeshaachia kabisa nisiwe naye tena. Kweli nikakubali. Nikarudi nyumbani, sile kurudi nyumbani kwanza akanipigia simu. Vipi? Nikamwambia safi, uko wapi? Nikamwambia mahali pangu. Akaanza kuniambia hivi, wewe sema uko wapi bwana? Nikamwambia niko mahali pangu. Kwani unaniuliza kama nani? Akaniambia usinijibu mimi hivyo sijui nini. Ah, mimi nikampotezea. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, sasa kesho yake asubuhi nashangaa ananipigia simu. Ni mimi ndo nilimpigia simu. Kwanza kuna line yangu fulani hivi aliifunga, maana ndo alinisajiliaga. Afu akaifunga. Sasa bibi yangu akawa amenisajilia nyingine, nikamtafuta. Nikamwambiaje? Hivi una maana gani kumtumia mtu picha zangu? Mimi sijapenda. Akaniambia, wewe unatakaje? Sijui. Nikamwambia sipendi, afu picha nyingine nimefunga kanga moja afu unamtumia mtu. Sijui demu wangu sijui nini. Au maelezo yote hata ilikuwa haihitajiki. Kwa nini umtumie mtu picha zangu? Akapaniki. Sijui usinijibu mimi hivyo. Yaani alikuwa ukimwambia kitu, anaona kama ni sijui unamdharau, sijui yani hataki umjibu wakati anaongea. Sasa na mimi kwa nishakasirika, nikamwambia bwana mimi sijapenda na sipendi. Akaniambia tutakutana mtandaoni. Mimi nikamwambia aje usinitishe. Akaniambia sawa sawa nakutisha. Sasa mimi nikaropoka tu nikamtukana. Akaniambia haya tutakutana mtandaoni. Sasa mimi sikuelewa. Haya nikatulia. Yaani kama Mungu tu aliniambia niingie Facebook. Nikawa nimeingia ni muda ule ule. Kuna picha ambazo alikuwa amepiga. Unajua ukiwa na mpenzi wako mmeshazoeana siku nyingi. Kwa hiyo unakuwa unajiachia. Kwa hiyo kuna picha fulani hivi alikuwa ananipiga, umeona? Kumbe zile picha ndo akafanyaje? Ndo akanazituma sasa. Mimi nikawa na kazi ya kuzifuta. Yaani akituma, maana nilikuwa Facebook na mimi sasa hivi. Akituma nafuta, akituma nafuta. Sasa mpaka nikachoka, nikakata tamaa, umeona? Na neno nilomwambia, nikamwambia tu asante. Nilimtumia message, nikamwambia asante. Aya. Hizo picha kaendelea kutuma, kaendelea kutuma, afu sasa ukiangalia ni picha anazotuma. Alafu ukiangalia sio wajomba zangu, sio babu zangu, sio mama zangu wadogo, sio shangazi zangu, wote wako kwenye huo mtandao. Ina maana yani walikuwa wananiona. Alafu kibaya zaidi anatumia ni kupitia akaunti yangu. Mimi ndo naonekana kama natuma zile picha. Kila mtu akawa ananihoji, wewe vipi umetuma picha hizi? Wewe vipi sijui umevurugwa, wewe sijui umelewa, sijui nini. Kiukweli nikakata tamaa. Nikaacha simu. Sasa nikamtumia message yule ambaye tulikutana tukapiga selfie. Nikamwambia bwana mimi kuna jambo hili limetokea hili na hili. Yaani lolote unaweza kusikia usishangae, maana kiukweli nishakata tamaa, afu ni kitu ambacho nilikuwa nasikia tu kwa watu kwamba sijui picha zimevuja, sijui nini, sasa imetokea kwangu hiyo. Yaani nilikuwa nimefikia hadi kujiua kabisa. Kweli nikaacha simu pale, maana bibi yangu alikuwepo na dada yangu fulani hivi. Nikaacha hapo maana alikuwa ananiambia tu usijali sijui nini. Usipanic sijui nini. Mimi nikaacha simu hapo sijawaaga. Nikaondoka nikaenda mtoni hapo, yani sijielewi, akili yangu imeshahama. Nilikuwa nasema nitakalokuwa nalio huko mbele. Maana yani sasa sura yangu nitaiweka wapi, aibu nasikia. Kweli nikaenda mtoni huko. Nimeenda mtoni kuna mti fulani mkubwa. Nikawa nimetulia pale chini sasa, ni mawazo mengi kweli. Mara kidogo hivi kumbe ule mtu ambaye nipiga naye selfie si nilimwambia, akakumbe akampigia dadangu. Akamwambiaje hebu nani Li yuko hapo?
Akamwambia msimuoni kwa sababu, akasema kama umuone hebu mtafute maana mimi simuelewi. Kweli ndo dadangu mara naye akaja kunikuta pale, ndo akasema vipi? Sasa mimi nilikuwa nalia tu nalia. Da, yani kumbukaga. Kuna mama fulani walikuwa wanapita. Wakanikuta pale dadangu ananibembeleza. Wakawa wanamuuliza huyu analia nini? Ndo akaanza kumuelezea. Sijui alikuwa na mtu wake wamegombana, akamtumia picha zake kupitia akaunti yake. Sasa wale mama ndo akawa wananiambia, oh, usijali, wakawa wananitia moyo, usijali. Kwa sababu sio umetuma, aibu itabaki kwake, wewe mwachie Mungu. Yaani ndio walivyokuwa wananiambia, wewe mwachie tu Mungu, wewe usijali mwanangu. Mwachie Mungu, kulia isaidi unajiumiza tu bure, usifikirie mawazo yoyote. Mwachie Mungu, akawa ananitia moyo pale. Mara bibi yangu naye akawa amekuja kunikuta pale, ndo akawa anawaambia wale mama asanteni, maana alikuta ananitia moyo. Na kweli yani sijui kiukweli kwaje. Maana nilipata ujasiri nikashangaa, yani siwazi tena, yani nikapata ni nguvu tu. Kweli nikanyanyuka zangu nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani yani sijashika hiyo simu, yani sijashika kabisa. Nimekuja kushika siku mbili mbele. Nilipokuja kushika mamangu mdogo, kumbe naenda mama mdogo wangu mimi kushuhudia hizo picha. Alifanya kuambiwa na kakaangu. Kakaangu ndo alimwambia, huyu mtoto vipi, mbona kuna picha natuma? Ndo mamangu sasa akaniambia, eti wewe umelewa au nini? Nikamwambia nini? Si hizo picha sijui nini. Nikamwambia toka juzi, nikamuelezea. Ndo akaniambiaje? Asifikiri kwamba polisi uko Dar wapo. Hata Dar polisi wako vile vile na unaweza kumfunga vile vile. Nipe namba yake. Kweli nikamtumia mimi namba yake. Nilipomtumia sijui ikawaje, aliongea naye sijui vipi. Kweli sikusikia mambo ya picha wala sijui nini, sikusikia tena. Aya, tukakaa kweli, nikakaa maana nilikuwa yani nakaribia kurudi huku sasa. Kweli nikarudi. Sasa nilivyorudi huku nikawa yule mtu wangu wa kwanza yule ambaye nilikuwa nampenda wa huku. Kweli nikakutana naye. Tukaongea vizuri tu, tukawa tumeelewana. Sasa na mimi nikasema hivi sasa hivi bora tu nitulie na mtu nilompenda na basi, maana ni siku nyingi yani mapenzi yetu tumepitia vikwazo vingi. Sasa hivi niko free, bora niwe naye. Umeona? Kweli tukawa hivyo hivyo, tunatoka zetu siku narudi saa ngapi. Sasa siku moja yule alotuma picha zangu sasa akasikia mimi fanyaje nimerudi. Akaja na kuna rafiki yangu ambaye nikuja naye huku. Alikuwa anafanya kazi sijui akamfuatilia akaja naye. Kuja naye pale ndo akaniuliza vipi, nikamwambia safi. Mzima, nikamwambia mzima. Umenenepa, nikamwambia asante. Ndo akaanza kuniambia oh, ananiomba sana msamaha. Sijui ile ilikuwa hasira, sijui nini. Mimi nikamwambia tu mimi nilishasamea siku ile ile ulionitumia, uliotuma zile picha. Mimi nilikusamea siku ile ile. Lakini sitasahau maana mimi ni binadamu. Kusahau ndo siwezi. Ila nilishakusamea, kuwa na amani. Akaniambia so hivyo, sijui nini nitakutafuta tuongee. Kweli siku nyingine akanitafuta tena hivyo hivyo. Sasa yeye akawa nafasi tena kurudisha nini mapenzi. Lakini kiukweli yani mapenzi naye nilikuwa yani sina, yani sina kabisa. Basi tu yani ikawa hivyo. Sasa mimi nikawa naendelea na huyu wa kwangu. Na yeye sikumwambia kama yule mtu amenitafuta au nini, nilikuwa naficha. Mwisho wa siku mimi nikawa naendelea zangu na wa kwangu. Sasa nikajaga nikapata ujauzito. Nikapata ujauzito nikaondoka. Sasa nilivyoondoka sasa nikaondoka zangu, nilivyoondoka tena akaanza kusema oh, sijui umeondoka na mimba yangu, sijui nini, maneno kibao. Mimi nikawa namwambia tu mimi ndo mama, mimi ndo najua mimba ya nani. Akasema tu sawa, tutaona. Ukizaa mwezi wa 7 huyo mtoto ni wa kwangu. Sasa mimi mwenyewe najua siri yangu mwenyewe. Mimi nikasema tu kimoyo tu nikawa nasema huyu acha tu hangaike. Kweli nikaenda, lakini kutoka hapo sasa sikuwahi kuwasiliana na huyu mtu alionipa ujauzito. Ambao ndo huyo mtu ambaye nilikuwa nampenda, sikuwahi kumwambia. Ni mpaka mimi najifungua yeye hajui kabisa. Mpaka nikajifungua huko kwetu. Yaani vijuzi sasa. Yaani mwezi wa 11. Ndo nafsi ikawa inanisuta tu maana sasa nasema jamani, hivi najua kabisa huyu mtoto ni wa nani, alafu tena Yaani roho tu ikawa inaniuma yani, afu mtoto wangu kumpa baba mwingine yani sijui naonaje yani. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye sasa nilikujaga naye huko, nikamtafuta. Nikamwambia naomba unitumie namba za fulani. Akaniambia sawa, nikimuona nitakuchukulia. Kweli akakutana naye, akamwambia yule, akamwambiaje wewe nipe za kwake. Kweli akanitafuta siku hiyo, vipi safi. Nikamuuliza nani? Akaniambia mimi fulani. Nikamwambia ah, eh. Akaniambia vipi safi. Akaniuliza mtoto wako wa jambo. Nikamwambia he, umejuaje? Akaniambia kwa hiyo ulitaka nisijue. Nikamwambia hamna, maana ningekwambia tu singeweza kuficha. Lakini yani nimeshtuka yani kwamba na wewe unajua. Akaniambia yeye ndio hivyo. Nikamwambia ina maana kumbe ulijua kabisa kwamba na mtoto ndio maana hukuwahi kunitafuta. Akaniambia wewe si umeolewa? Nikamwambia hapana, sijaolewa. Ndo nikaanza kumuelezea sasa. Kabidi tena yani nichukue tena fursa nyingine ya kuanza kumueleza. Maana unajua mtu kukubali ni ngumu. Afu ukiangalia kipindi ulichoondoka afu hujawahi kumwambia chochote. Kwa hiyo ndo nikaanza kumuelezea hivyo. Akasema sawa, mimi siwezi kukataa mtoto. Maana wewe ndo unajua siri yako. Nikamwambia kiukweli mimi ndo najua na ndo nakwambia ukweli. Niko radhi hata tukapime DNA. Ndo akaniambia na yule vipi, na yule mwingine vipi sasa, yule aliyotuma picha zangu. Nikamwambia ni huyo ndo yani hajachangia chochote hapa, yani hata usimweke kwenye hayo mawazo. Huyu mtoto mimi ndo najua nani. So wa kwake kabisa, japokuwa yeye mwenyewe anasemaga mtoto wa kwake.
Na kipindi hicho mtoto ana umri gani labda? Mtoto unasema kwamba uliweza kujifungua mtoto alikuwa na umri gani?
Wakati naanza kumwambia sasa, alikuwa tayari na mwaka.
Mtoto ana mwaka kabisa.
Mwaka na miezi juzi. Sasa akaniambia basi sawa, naomba uje. Yaani nije huku sasa. Nikamwambia sawa, nitakuja. Kweli nikaja. Nilivyokuja yule mwingine sana ananipigia pigia simu tu. Anapiga piga simu. Uko sijui uko wapi? Nikamwambia niko Dar. Uko Dar? Acha mambo yako bwana. Anambia afu sio ukiangalia yani kweli kiukweli moyoni yani hayupo. Yani hayupo kabisa mpaka anatamani badilishe line. Asa mwingine akaniambia hivi, mimi sitaki ujinga huo. Sijui anakupigia simu ya nini, sijui anafanyaje, mimi sipendi. Maana ndugu zangu wenyewe nimeshawaambia kwamba na mtoto. Sija akatokea tena mambo mengine, huyu akaanza kusema sijui mtoto wa kwake, sijui nini, mimi familia yangu haitanielewa na sitakuelewa. Kweli ndio tukakaa hivyo hivyo, maisha yanaendelea, ndio hivyo, nakuja namchukua mtoto wake, nakaa naye hivyo hivyo.
Okay. Kwa sasa mnaendelea vizuri kabisa na baba wa watoto, baba mtoto naweza kusema.
Tunaendelea vizuri kabisa.
Okay, hongera sana kwa hilo, lakini pia ni uamuzi mzuri sana ambao uliweza kufanya. Una kipi ambacho unaweza kuwashauri wanawake wenzako kwa yale yaliyokuta?
Kiukweli mimi nawashauri. Yaani wawe na msimamo tu. Wawe na msimamo, yani kama wana mwanaume mmoja ni huyo huyo, wajue msimamo wao ni huyo. Yaani ya kuchanganya changanya hii sio nzuri. Yaani sio nzuri kabisa.
Asante kwa muda wako. Lakini mfuatiliaji wa King Po TV, unayo nafasi ya kipekee kabisa kuweza kuangusha comment zako hapo chini. Hebu tuambie kwa kile ambacho umeweza kukisikia kutoka kwa dada yetu Lisa. Mama nani sisi?
Mama Zuu.
Mama Zuu. Okay, sawa. Kile ambacho umeweza kukisikia kutoka kwa Mama Zuu, una lolote la kuweza kuchangia? Basi dondosha comment zako hapo chini, mambo yatakuwa burudani kabisa. Swali la nyongeza, mahusiano ulianza ukiwa na umri gani?
Da, yani nilianza nikiwa na miaka 16, mdogo sana.
Mdogo sana. Kwa nini uliwahi hivyo?
Yaani unajua pale ukishaondokewa na mzazi anakuangalia, yani unakuwa huru sana, yani kwa hiyo mimi naona labda uhuru sana ndio ulinipelekea hivyo, nikajifunza mengi, nikajikuta na mimi nimeingia humo humo.
Kwamba uliondokewa na mzazi ambaye alikuwa anakukea.
Ndio.
Okay, sawa. Pole kwa hilo pia.
Asante.
Okay, sawa. Lakini pia Zuu kwa sasa una maendeleo yake yako vipi?
Mungu anamsaidia, yuko vizuri kabisa.
Baba anahudumia fresh?
Hivyo hivyo anachopata anamhudumia.
Okay. Mfuatiliaji wa King Po TV, asante kwa kuwa nasi.
Kutoka pale tulipoanza mpaka sasa, na hii ni King Po TV, the best quality. Hey, Mama Zuu, hey, Mama.